Ukimzungumzia WOLPER, WOLPER ni black and white. WOLPER sio snitch, WOLPER sio muongo, WOLPER hajawahi kujutia chochote. Ukiona nimedate mtu, nimedate kwa sababu moyo wangu umempenda. Sio wewe unanichagulia mimi niwe na type yangu. Type yangu naijua mimi mwenyewe. Sasa wewe shabiki yangu, ndugu mwandishi, unataka mimi unichagulie type yangu? Hapana. Lakini pia ninachokifanya chochote mimi hapa nimekipenda mimi mwenyewe, nimekifanya mimi mwenyewe. Ukishajua kwenye hii dunia kwamba kuishi ni mara moja, you will never regret kwa chochote kile. Unatakiwa ujipe furaha wewe mwenyewe. Unajua kuna rafiki yetu mmoja alikuwa anafanya kazi salon anaitwa Mariam. Sorry, short story, sorry kwa kutaja jina lake. Watu wetu wa karibu wanamjua. Alikufa kwenye bajaji. You know why? Mapenzi. Sasa mimi siwezi kuyapa mapenzi kuniua. Siwezi kuipa biashara kuniua. Labda watoto wangu ndo wana chance ya mimi kunifanya hivyo. Sisemi hivi kuwapa maadui nafasi, ila nasema hivi kwa sababu ni ujinga wewe unakufa kwa ajili ya mapenzi. Hivi niseme kitu kimoja. Nyie wote hapa wengi ni wanaume, si ndio? Unaweza ukawa kuna mtu unamwadmire na mimi kuna mtu namwadmire. Sasa kwa nini ning'ang'ane na mtu ambaye mimi anipendi? Umeelewa? Nitakuwa na deal na mtu ambaye mimi ananipenda na anaonyesha mapenzi. Kwa hiyo sasa kuna mtu anaogopa eti nitaonekanaje? He? Wewe utaonekanaje kivipi? Be you. Kuwa wewe. Una mtu wako huko muendesha mkokoteni, mchukue msafishe ni wako. Umeelewa? Mimi ni yule mama ambaye nisiyeweza kuchagua type ya kudate. Kwa hiyo I can surprise you. Naweza kuwa surprise vyovyote vile. Nitakusurprise na mheshimiwa, nitakusurprise na msomi, nitakusurprise na asiyesoma, nitakusurprise na asiyesoma. Kwa nini? Kwa sababu hii ni dunia. Huwezi kuwa unadharau eti kisa level yake ni ya chini. Kwani wewe ulikuwa level ya juu? Kabla ya kuwa wewe basi ulikuwa chini. Mimi nilikuwa muuza sabuni. Haya, anayenipenda leo angejua mimi nilikuwa muuza sabuni angenipenda? You know? Kwa hiyo kuna watu wana complicate vitu. Mimi I will never complicate. Siwezi kucomplicate. Nitadeal kulingana na moyo wangu unavyotaka, sio wewe au yule anapotaka. So ni kujibu swali lako. Mimi nitaishi vizuri sana. Utoniona napata stress kwa sababu mimi ni mimi. Naishi mimi kama mimi. Mimi sina dharau my dear. Umeelewa? Sina dharau kwa sababu najua kuitafuta pesa yangu, na imani na Mungu, namjua Mungu, lakini pia nimelelewa na baba WOLPER na mama WOLPER. You understand? Lakini pia chimbuko nililotoka mimi, natamani pia nilivyolelewa mimi niwalelee watoto wangu the way nilivyolelewa mimi. Kwa hiyo ni ngumu sana kunisoma, ni ngumu sana kunikebei kwa sababu wewe utakuwa unajipotezea wewe muda, kwa sababu mimi naishi maisha yangu. You understand? Yes. Sio nimejibu swali lako vizuri au unaweza kuuliza tena?
Ndio.
Yeah.
Mimi nafikiri kwa kumalizia, nimeona leo A-list karibia Kajala nafikiri ndo amekuja Harmonize kumsupport. Mashemeji zetu upande wenu sijaona kwako, sijamuona kwa auntie, sijamuona kwa Uwoya pia. Sijajua yeye tu ndo ana mpenzi supportive kiasi hicho.
Mimi mpenzi wangu yuko supportive sana. Ananipenda sana na muda wote niko naye online, tuna chat na nini na nini. Na nitakuwa naye before hapa. Yes.
Okay.
Mimi sina ubaya wa kuwa single jamani.
Acha.
I'm not single. I have someone and I love him.
Uvai hiyo pete lakini tunaona pia hata hapa alivyokuja tu kuna vitu kama vilivyoenda.
Period.
Anti, wewe na Uwoya kama mafahali wawili lakini mko kwenye zizi moja.
Kwenye group yetu fahali mmoja tu. Wengine wote wa kawaida. Yeye ndo queen.
Kweli. Sasa hivi umekubali na hilo swali?
Of course she is a queen, lakini tu uwezo wa kujitreat kama queen ndo hana, ila she is a queen.
Si ndio? Ilikupa muda gani kulikubali hilo? Kwa sababu nakumbuka juzi tu hapa tulipiga story na wewe kule, ukasema kwamba wewe ni Waswahili pia, ila Uwoya yeye kuna namna kama anazidi kuonesha kwamba jamani, mimi ni queen, wakati anaonesha hilo.
Yaani issue sio kwamba nimeikataa, hapana. Issue ninachobishana naye ni kwamba anataka maisha ambayo yeye Hayuko hivyo, ndo tatizo letu linapokuja. So hata akitaka kushuti anataka awaambie Watanzania uongo, kitu ambacho hatuwezi kukubaliana nacho. Aishi real, that's it. Yeah.
Si ndio? Hongereni pia kwa jambo la leo. Pengine mkiwa kama A-list nchi hii ambao mnafanya vizuri katika kila nyanja na mambo kama hayo, mmewashawishi vipi DSTV mkatia wino?
Thank you.
YouTube ilikuwa inaenda pokea kiasi gani mbo anti?
By the way, hatujawashawishi, wao ndo wametutafuta sisi.
Okay.
Sababu mwisho wa siku, yani kiukweli kabisa hatukuwa na lengo la kwenda kwenye nani digital nyingine yoyote tofauti na labda YouTube au sisi wenyewe tumiliki kitu tofauti, lakini sio kwenda, ila wao walituweka chini wakatupa ofa yao, kitu ambacho kwa haraka haraka tukaona why not, ndio maana tuko nao mpaka sasa hivi.
Si ndio?
Yeah.
Ulitushangaza sana siku ambayo ulimposti baba mtoto wako, kama sikosei, ilikuwa ni siku ya wanaume au ya baba duniani, na ukampongeza sana Kusa, lakini kuna neno ukaliandika pale kuliko yule nyani kama sikosei, au sokwe anti. Kipi kilikukwaza ile siku mpaka ukaportrait kwa namna hiyo baba mtoto wako?
No comment.
Kweli uliandika wewe, lakini ulichukizwa?
Mimi ni mimi yule, hamna, sijachukizwa tu, nimeamka tu nikaona hivyo. Kuna time unaamka tu, yani unaweza ukamuona tu mwenzio kama yani huyu vipi hivyo.
Kuna vitu sile amefanya wewe havikupendezi kwa kama baba mtoto wako na unajutia pengine.
Ah, sijai kujuta we. Najutaje mtu kanipa mtu kaa kuki? Sijai juta.
Okay.
Yeah.
Si ndio? Jackie pia
Okay, mimi nilitaka kuwauliza nyote wawili. Tunaona hapa Aunt Ezekiel kuna swali amesema no comment, lakini kwenye maswali yenu ya A-list kwenye kipindi hatujawahi kuwasikia swali lolote mkijibu no comment. Ni kwamba hilo pia lipo ndani ya mkataba kwamba ukiulizwa kitu chochote kuhusu maisha yako lazima utoe majibu, au ni vile tu mnapojisikia nyinyi wenyewe?
Hapana, kinachotokea ni hivi. Yaani tulipofika sasa hivi sisi na nyie waandishi tushakuwa kama wafanyabiashara wapinzani. Kwa sababu nyinyi mnataka mtangulize kuambia wananchi ukweli wetu, ambao sometimes mnapeleka ukweli ambao si ukweli.
Okay.
Kwa sisi tuko hapa kwa kusema yale ya ukweli kabisa kutoka kwetu. Kwa badala ya kuwatumia nyinyi, nao tutakuwa tunawaambia Watanzania sisi wenyewe kwa midomo yetu. Na hapo ndo ninapobishana na Irene. Kaolewa Dogo Janja, atakaambia Watanzania hajaolewa. Itawezekanaje?
So sure.
Sijui umenielewa? Yaani tuko hapa kuwaambia Watanzania ukweli kwamba jamani, nimeolewa mara 7. Huyu ilikuwa hivi, huyu ilikuwa hivi, huyu ilikuwa hivi. Sio tena huyu hakunioa, huyu ilikuwa Nyie tutawaambia no comment, huyu haikunioa, ila kwenye A-list lazima usikie ukweli ambao hujawahi kuusikia.
Okay, Jacqueline WOLPER, kwako ishawahi kutokea ukazungumza kitu kwenye kipindi cha A-list, lakini baada ya kufika nyumbani ukiwa umetulia mwenyewe, labda mawazo fulani yakakujia ukaona mbona kama yale majibu niliyotoa pale sikustahili kusema namna hiyo?
Si ndio?